Mara baada ya klabu ya Simba kuweza kuonekana kuwa na nia ya kuhitaji kumsajili mchezaji Prince Dube, uongozi wa klabu ya Azam uliweza kutoa ofa na kudai kwamba endapo kuna timu inamhitaji Prince Dube iliweze kulipa kiasi cha shilingi dola 300,000 za Kitanzania za Kimarekani sawa na shilingi milioni 750 za Kitanzania, ambapo uongozi wa klabu ya Simba ukiongozwa na Try Again uliweza kukaa chini na kutafakari kama unamhitaji mchezaji Prince Dube, ambapo Simba Sport Club ilionyesha nia ya dhati ya kumhitaji mchezaji huyo na hatimaye imeweza kukamilisha masharti ambayo waliweza kupewa na klabu ya Azam ya kuweza kulipa kiasi cha shilingi milioni 750 ili kuweza kuinasa saini ya mchezaji Prince Dube ambaye ameonekana kuwa tishio katika timu za hapa Tanzania lakini pia katika timu za nje. Sasa kubwa zaidi ni kile ambacho amekisema Ahmed Ally mara baada ya uongozi wa klabu ya Simba kukamilisha malipo ya shilingi milioni 750, ambapo amedai kwamba mchezaji Prince Dube yuko katika harakati za mwisho za kuweza kukamilisha usajili ndani ya klabu ya Simba, na katika dirisha kubwa la usajili basi itaweza kumtangaza rasmi kutokana na taratibu za kisheria za usajili wa wachezaji, ambapo tunafahamu Prince Dube aliweza kuandika barua ya kuweza kuvunja mkataba na klabu ya Azam, huku ikitajwa kwamba huenda angeweza kujiunga na klabu ya Young Africa ambayo ilikuwa ikionyesha nia ya kumhitaji kumsajili, lakini hatimaye mambo yameweza kubadilika na Simba Sport Club imeweza kuwahi dili hilo mapema na kuweza kulipa kiasi hicho cha pesa ambacho kilikuwa kikitakiwa kulipwa kwenda kwa uongozi wa klabu ya Azam ili timu hiyo ambayo inamhitaji iweze kumchukua, ambapo kupitia Mo Dewji pamoja na Try Again wameweza kukamilisha kiasi hicho cha pesa na kuweza kumsajili mchezaji Prince Dube ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza mara baada ya usajili huo kuweza kukamilika rasmi wa Prince Dube, ambapo ataanza kutumika rasmi katika msimu unaofuata, yaani mwezi wa 7, mara baada ya dirisha kubwa la usajili kuweza kufunguliwa? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na autopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.